Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, WHO asisitiza umuhimu wa chanjo dhidi ya COVID-19 kama njia mojawapo ya kudhibiti makali ya virusi aina ya Omnicron. Kilimo cha uyoga chaleta nuru kwa familia nchini Bangladesh. Na leo basi katika mashinani tunasalia na masuala ya afya. Karibu. Heri ya mwaka mpya mtazamaji wetu, na karibu katika habari za UN leo tarehe 4 ya mwezi Januari mwaka 2022, na mimi ni Assumpta Massoi kukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Virusi aina ya Omnicron vikiendelea kuwa sababu ya kasi kubwa ya maambukizi ya ugonjwa wa korona COVID-19 hivi sasa duniani kote, shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO hii leo limesema ni muhimu hatua zaidi zikachukuliwa ili kusaidia nchi zote kupata haraka iwezekanavyo chanjo dhidi ya korona, kwa kuwa ndio mkombozi iwapo mtu anaambukizwa na tayari ana chanjo. Lea Mushi na maelezo zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Geneva, Uswizi hii leo, Dr. Abdi Mahmud ambaye ni mtaalamu wa masuala ya maambukizi ya magonjwa WHO amesema ingawa hajapata takwimu mpya katika kipindi hiki cha sikukuu, hadi tarehe 29 mwezi uliopita wa Disemba, nchi 129 duniani kote zilisharipoti uwepo wa virusi aina ya Omicron. Amesema takriban nchi zote hizo hazikuwa na uwezo wa kufanikisha asilimia 70 ya utoaji wa chanjo ya korona kwa wananchi wake kama ilivyopendekezwa na WHO kama njia mojawapo ya kudhibiti maambukizi. Mtaalamu huyo ametumia kile kinachoonekana Afrika Kusini kama kipimo cha wastani kwa nchi nyingine, akisema
What we are seeing now is what we have been seeing in other countries, the decouple between the cases and the death.
tunachoona sasa ni kile tunachoona katika nchi nyingine. Kuna ongezeko kubwa la idadi ya wagonjwa, lakini kiwango cha vifo ni kidogo nchini Afrika Kusini.
So you have a sharp increase of death in cases and death. And what we are seeing now is what we have been seeing in other countries, the decouple between the cases and the death.
Hata Marekani kuna idadi kubwa ya wagonjwa na wanaolazwa. Huko Uingereza nako, jijini London, idadi ya wagonjwa wanaolazwa ni kubwa.
So you have a sharp increase of death in cases, and death remains very low in South Africa, as we have seen in other countries.
Idadi ya waliolazwa tarehe 29 mwezi Disemba mwaka 2021 ilikuwa 700 ikilinganishwa na 900 mwaka 2020 wakati hakuna chanjo.
US, I think you better know more than me, who have been following very well, record number, remarkable increase in the number of reported cases and hospitalization is a lot.
Tunachanja watu wamechanjwa, lakini tunaona watu wengi zaidi walio hatarini ambao hawajachanjwa wakifika hospitalini kulazwa.
We are seeing more and more hospitalization coming along.
Kwa mantiki hiyo, amesema ujumbe wake ni
If you are vaccinated, you are protected. But if you are vulnerable or you have not been vaccinated, this Omicron, however light or milder may be to others, it will hit very hard.
kama umechanjwa umelindwa, na iwapo uko hatarini au hujachanjwa, hii Omicron hata kama madhara yake ni madogo kwa wengine, itakuwa kwa ukali mno.
So vaccination, very critical.
Kwa hiyo chanja ni muhimu sana. Dkt. Mahamud amezungumzia pia taarifa ya kwamba Omicron inaathiri zaidi sehemu ya juu ya mwili tofauti na aina zingine za virusi zilizokuwa zinaathiri mapafu na kusababisha vichomi au pneumonia, lakini amesema tafiti zaidi zinahitajika. WHO inataka ifikapo mwezi Juni mwaka huu wa 2022 kila nchi iwe imepatia chanjo asilimia 70 ya wananchi wake ili kudhibiti kusambazwa na kunyumbulika kwa virusi vya korona.
Mafunzo ya kilimo cha kisasa cha uyoga na msaada wa kutafutia wakulima masoko ya zao hilo yanayotolewa na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP yameleta nuru kwa wakulima nchini Bangladesh, akiwemo Sahera Begum ambaye anasema uyoga umemkomboa yeye na familia yake. Flora Nducha anasimulia zaidi.
Katika wilaya ya Kurigram, Bangladeshi, uyoga ni zao lenye thamani kubwa, sio tu kwa kuwa limesheheni virutubisho vya lishe, bali pia kwa kuwakomboa wanawake wengi wilayani hapa waliokuwa mama nyumbani wasio na kipato chochote kama Sahera Begum.
মাশরুমত পুষ্টি আছে, মনে করো mushroom রান্না করি খাই, ভাজি করি খাই, মাছত দিয়ে খাই, মনে করো মাংসে দিয়ে খাই, যেভাবে মানে চপ বানাই খাই, যেভাবে মানে চপ বানাই খাই।
Uyoga una virutubisho vingi vya lishe na ninapenda kuupika, na unaweza kuupika na mboga zingine za majani, samaki na hata nyama, na pia naweza kukaanga vitafunwa kutokana na uyoga.
Na hata familia yake sasa wamekuwa wapenzi wakubwa wa kula uyoga sababu ya Sahera.
বাচ্চারা খাইতে পছন্দ করে, আমাকে রান্না করতে বলে, বলে মনে করো Chop বানায় দাও।
Watoto wangu sasa wanapenda sana kula uyoga na kila mara wananiomba niwakaangie.
Sahera baada ya kuwa mke na mama nyumbani kwa muda mrefu bila kazi yoyote ya kumwingizia kipato, alichukua fursa inayotolewa na shirika la WFP ya mafunzo ya kilimo cha uyoga kwa ajili ya kuongeza lishe ya familia, lakini pia kujipatia kipato, kwani shirika hilo huwatafutia wakulima masoko ya kuuza uyoga wao wanaovuna. Sahera akikumbuka hali ilivyokuwa, anasema alichokuwa akikifanya ni kazi za nyumbani tu, Na kusaidia watoto wake kazi zao za shule. Lakini kwa mafunzo ya WFP sasa zaidi ya hayo analima uyoga.
আগে তো মনে করো আমার হাজবেন্ড একাই খাটতো, এখন পরিবার সামলাতো, কাপড় চোপড় সারগ্রেজ সবকিছু লেখাপড়া সবকিছু চালাইতো।
Uyoga hauchukui nafasi kubwa. Nimeshauza kilo 17 na nimekausha kilo 12 na pia nimetumia kilo 5 hadi 7 hivi kwa ajili ya kulisha familia yangu.
এখন মাশরুম আবাদ করিয়ে মনে করো কিছু লেখাপড়ার সাহায্য করা যায়।
Na kilichosalia kwa Sahera ni kuishukuru sana WFP, kwani mbali ya lishe, kilimo cha uyoga kimeongeza pato la familia yake na hivyo kumpunguzia mumewe mzigo mkubwa wa kugharamia kila kitu.
Punde basi ni mashinani, na leo tutasikia maazimio matatu ya mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO ya kufikia afya kwa wote mwaka huu 2022. Salia papo hapo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, kikosi cha tano cha Tanzania TANBAT 5 kinachohudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MINUSCA kimefungua mwaka 2022 kwa kutembelea gereza la wafungwa lililoko wilaya ya Berberati, mkoa wa Mambere Kadei, eneo ambalo ni makao makuu ya kikosi hicho, ikiwa ni kitendo cha ukarimu kwa wafungwa hao. Taarifa zaidi na Captain Asia Hussein, afisa habari wa TANBAT 5.
Katika ziara hiyo, TANBAT 5 ilipata nafasi ya kuangalia maeneo mbalimbali ya gereza hilo na kujionea shughuli za uzalishaji mali ikiwemo kilimo cha bustani za mboga mboga, utengenezaji wa mikoba, thamani za majumbani pamoja na ufyatuaji wa matofali. Msimamizi wa gereza hilo Bemonza Ferdinand aliwashukuru TANBAT 5 kwa ushirikiano anaoonyesha kwao na kuomba uendelee kwa siku zote hadi amani ya nchi hiyo itakapotengemaa.
Pour les prisonniers, je vous remercie.
Okay. MINUSCA Berberati siku zote tuko nao pamoja na tunafurahishwa na kuendelea kuwa pamoja na MINUSCA Tanzania pia inakuwa inatusaidia kila siku, kwa hiyo tuko pamoja na tunafurahishwa na hilo.
Et cette relation-là continue.
Okay, na mahusiano haya yanatakiwa yaendelee. Yes.
Jusqu'à l'infini.
Mpaka mwisho. Aluta continua.
Jusqu'à l'infini, parce que nous sommes toujours ensemble.
Aha.
Vous savez, c'est grâce à la MINUSCA que vraiment nous sommes quand même un peu en l'aise.
Okay. Okay. Siku zote tuko pamoja na ni kwa wema wa MINUSCA ndio maana mpaka sasa tumefikia hapa tulipo na mambo ni mazuri kwa ufupi.
Bon, vous savez, avec notre crise là,
Ferdinand aliongeza kwa kusema anafurahishwa na utamaduni wa vikosi vya Tanzania tangu kikosi cha kwanza kilipofika nchini humo, wamekuwa mstari wa mbele kujitoa kwa ajili ya raia wa nchi hiyo. Kapteni Abdallah Saleh kwa niaba ya mkuu wa kikosi TANBAT 5 amemhakikishia msimamizi wa gereza hilo kuwa ushirikiano unaotolewa kwao si tu sehemu ya utekelezaji wa majukumu yao bali pia ni kujali utu na ubinadamu. Kutoka hapa Berberati, magharibi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni Kapteni Asia Hussein, afisa habari TANBAT 5.
Na sasa basi ni mashinani na mpisha mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO Dr. Tedros Ghebreyesus akitaja maazimio yake matatu ya kufikia afya kwa wote duniani mwaka huu wa 2022.
A new year brings new resolutions.
Mwaka mpya unaleta maazimio mapya na haya ni yangu kwenda kwa dunia.
Here are mine for the world. First,
We must end the pandemic.
Mosi, ni lazima tulitokomeze janga la COVID-19.
To do that, we need all countries to work together to reach the global target of vaccinating 70% of people in all countries by the middle of 2022.
Ili kufanikisha hilo, tunahitaji nchi zote kufanya kazi pamoja kufikia lengo la kimataifa la kuwachanja asilimia 70 ya watu katika nchi zote ifikapo katikati ya mwaka 2022.
Second, we need to build a stronger global framework for global health security.
Pili, tunahitaji kujenga mfumo imara wa kimataifa kwa ajili ya usalama wa afya ya kimataifa. Na tatu, nchi zote lazima ziwekeze katika huduma imara ya afya ya msingi kama muhimili wa huduma za afya kwa wote.
And third, all countries must invest in stronger primary health care as the foundation of universal health coverage.
COVID-19 imedhihirisha kwamba kama afya iko hatarini, kila kitu kiko hatarini.
COVID-19 has demonstrated that when health is at risk, everything is at risk.
Nawatakia watu wote kila mahali mwaka wa 2022 wenye furaha, usalama na afya.
I wish all people everywhere a very happy, safe, and healthy 2022.
Shukran sana Dr. Tedros Ghebreyesus. Ni matumaini yetu kuwa nchi wanachama watazingatia maazimio hayo na kuyafanyia kazi. Nami sina budi basi kuweka nukta katika habari za UN hii leo hadi hapo kesho, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.